Huyo ndo namchukia vibaya mno baada ya kufika ndani. Sitaki kufanya naye kitu chochote, sijisikii kwanza.
Hujisikii?
Chochote kile kufanya naye. Mitihani tu. Yaani ndoa nazichukia. Lakini siku ya kuolewa nakuwa na furaha zote. Hata mimi mwenyewe pia naumia.
Wewe unalichukuliaje?
Linaniumiza kutokana sina raha hata mimi. Kama alivyokuwa mamangu hana raha na mimi sina raha hivyo hivyo. Sielewi sababu ni nini mpaka naolewa kwa furaha, naenda kwenye ndoa kwa furaha, lakini nikifika narudi kama hivyo.
Okay.
Naacha.
Okay, sawa.
Sababu ni mimi niliulizwa na baba na mama na nikasema nimempenda na nikaolewa.
Okay.
Kufika huko tena ndio hivyo. Nikifika tena napambana na ndoa yangu lakini inashindikana, naachika. Kwa hata mimi mwenyewe pia sielewi sababu ni nini.
Unapambana na ndoa yako lakini unaachika.
Naachika nazifurahia ndoa niende nikakae kwangu, lakini wapi inashindikana. Sielewi sababu ni nini. Hata mimi mwenyewe naumia kama anavyoumia mama.
Ndoa yako ya kwanza uliolewa na mtu wa namna gani?
Niliolewa na mkaka tu ambaye anajielewa na ana kazi yake nzuri. Nikakubali kwenda huko nikaishi huko, naona sielewi, nikifika mwanamume naona hatuelewani, kama vile namchukia, yani sina amani, yani sina furaha, naichukia ile ndoa. Naamua tu nijikaze nivumilie ili mama asije kule akalalamika. Nashindwa nadai talaka naondoka.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa tunakusogeza yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na jamii kiujumla. Leo bwana, tumepata bahati ya kukutana na Munira, yule dada ambaye ameachika mara nne, au sio bwana? Tuliweza kupiga stori na mama yake mzazi baada ya kuona kwamba analalamika sana. Mama yake aliongea mengi mengi na aliongea mambo mazito sana ambayo yanamhusu Munira, kwa nini ameachika mara nne. Ndoa ya kwanza kaachika, ya pili na ya tatu mpaka ya nne, na pia the way ambavyo mama yake mzazi anavyopata aibu kutoka kwa majirani. Nyinyi wenyewe mnafahamu kwamba ukishamwozesha mtoto wako wa kwanza majirani wanavyokuchukulia. Sasa tukaona isiwe kesi, tumtafute Munira, na bahati nzuri tuliweza kupata namba kutoka kwa mama yake, na tulivyompigia tu tukamuomba, tulimbembeleza sana kutokana na hakutaka kabisa kuweza kuongea au kuzungumzia swala hili kwa sababu yeye na mama yake hawaelewani kwa sasa. Munira, mambo mzima?
Poa, mambo? Mzima wa afya.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Kumbe mrembo hivyo
Asante.
eh?
Nashukuru.
Sasa inakuwaje unakuwa hivyo?
Mitihani tu.
Mitihani.
Sio kama napenda yani iwe hivyo.
Pole sana.
Asante.
Je, unaitwa Munira kweli?
Naitwa Munira.
Ni binti wa kwenu umezaliwa ngapi?
Watatu.
Na ni mtoto wa kwanza.
Ndio.
Nilimtafuta mamako na nilikuelezea kwamba mama ndio aliyenipa namba niweze kukutafuta. Usio kasikia sema huyu kaka namba yangu amepata wapi?
Hapana, sijashtuka. Kutokana najua mpaka ina maana mmeanzia huko mpaka limefika hapa ni swala la kusikitisha. Na ndio maana sijashtuka sana. Ila hata mimi mwenyewe pia naumia.
Wewe unalichukuliaje?
Linaniumiza kutokana sina raha hata mimi. Kama alivyokuwa mamangu hana raha na mimi sina raha hivyo hivyo. Sielewi sababu ni nini mpaka naolewa kwa furaha, naenda kwenye ndoa kwa furaha, lakini nikifika narudi kama hivyo. Naacha.
Okay, sawa. Mama alituambia kwamba umeolewa mara nne, ndoa nne na zote zimevunjika, ni kweli?
Ni kweli.
Da, aisee, nikupe pole kwa mara nyingine.
Asante, asante sana. Na mimi naumia na inasikitisha. Na mamangu hata anakosa hata amani mtaani, ana furaha. Ndoa nne zimegharimu pesa. Ndoa ya kwanza nimeolewa vizuri, nimeenda huko nimekaa na mwanaume, tumeshindwana nikarudi. Ndoa ya pili hivyo hivyo. Ndoa ya tatu alikuwa ni bodaboda. Yeye alikuwa kidogo hajatulia. Nikaogopa sija kaletea maradhi, nikarudi tena nyumbani. Hii tena ni ndoa ya nne ambayo imenirudisha mpaka sasa hivi. Mpaka mamangu mtaani story ni hizo tu.
Okay, sawa. Mbona unaelezea kwa haraka haraka? Tuanze pole pole, tuanze pole pole. Ndoa ya kwanza umeolewa ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 18.
Umeolewa ukiwa na miaka 18.
Ndio.
Okay.
Kwa nini umeolewa ukiwa una umri mdogo sana? Naweza kusema umri mdogo kwa sababu asilimia kubwa naonaga wanawake wanaolewa wakiwa na miaka 20, 22.
Ni sawa kutokana mimi huyo mwanaume nilimpata kupitia njia ya rafiki yangu. Sasa nikaona nije niwaambie nyumbani. Na mimi kwa kiukweli nilikuwa pia nimempenda. Kwa hiyo mama akaona hapa haina jinsi nimuozeshe tu. Sababu ni mimi niliulizwa na baba na mama na nikasema nimempenda na nikaolewa.
Okay.
Kufika huko tena ndio hivyo, nikifika tena napambana na ndoa yangu lakini inashindikana, naachika. Kwa hata mimi mwenyewe pia sielewi sababu ni nini.
Unapambana na ndoa yako lakini unaachi.
Naachika na nazifurahia ndoa niende nikakae kwangu, lakini wapi inashindikana. Sielewi sababu ni nini. Hata mimi mwenyewe naumia kama anavyoumia mama.
Ndoa yako ya kwanza uliolewa na mtu wa namna gani?
Niliolewa na mkaka tu ambaye anajielewa na ana kazi yake nzuri. Nikakubali kwenda huko nikaishi huko, naona sielewi, nikifika mwanamume naona hatuelewani, kama vile namchukia, yani sina amani, yani sina furaha, naichukia ile ndoa. Naamua tu nijikaze nivumilie ili mama asije kule akalalamika. Nashindwa nadai talaka naondoka. Hivyo yani.
Kwa maana una talaka 4 hadi hapo ulipo?
Nina talaka 4 mpaka hapa nilivyo sasa hivi.
Au unaondoka bila talaka?
Naondoka nadai talaka zangu na mpaka nadai talaka zangu mpaka napewa. Naondoka.
Unakomaa hadi unapewa.
Nakomaa mpaka napewa talaka zangu. Narudi nyumbani. Yaani nachukia, yani nikifika kule nakuwa nachukia kabisa hata kile kitu ambacho kimenipeleka kule. Hamna.
Ukiwa nyumbani unakuwa na amani.
Nakuwa na amani. Nikiwa nyumbani nakuwa na amani na nakuwa natamani kuolewa kwa sababu marafiki zangu wengi tu wameolewa.
Na ndoa yako ya pili
Ndoa yangu ya pili nayo ilikuwa hivyo hivyo. Nimeolewa vizuri, nimefika kule na furaha, nikikaa tu miezi miwili mitatu sina amani tena na kwenye ndoa.
una amani tena kwenye ndoa.
Sina amani nayo kabisa. Natamani nirudi nyumbani, natamani niende tu nikae na mama, yaani naona nyumbani kwetu ndio bora kuliko hata kwa mwanaume.
Kwani mama anakupa nini hadi unarudi nyumbani? Nyumbani kuna nini?
Hamna, yani hata sielewi si tatizo ni nini, mitihani tu. Yaani ndoa nazichukia. Lakini siku ya kuolewa nakuwa na furaha zote.
Da, I say, mpenzi mtazamaji, huyu ndo Munira mwenyewe. Tumemtafuta mpaka tumempata, na haya ambayo anazungumza ni yale ambayo mama yake mzazi anajisikia vibaya sana kuona mwanae ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zote zimevunjika. Umezungumzia ndoa ya kwanza. Ndoa ya kwanza ulikaa muda gani?
Ndoa ya kwanza nilikaa miezi 8.
Miezi 8.
Ndiyo.
Na ya pili?
Ya pili nilikaa yani karibia mwaka lakini haujaisha.
Haujaisha.
Ndiyo.
Na ya tatu?
Nilikaa miezi 3.
Miezi 3. Na hiyo ya tatu ni wa bodaboda ulikaa muda gani?
Bodaboda nilikaa naye miezi 3. Huyo ndo hatukuwezana kabisa, bora hata zile za mwanzo.
Kwa nini sasa bodaboda?
Ndio hivyo, yani huyo ndo hatukuwezana. Huyo alikuwa ni mtu ambaye hajatulia. Ni mtu ambaye ni anaenda maklabu, anarudi usiku. Mimi nikaona hapana, hapa ni bora nirudi nyumbani. Yaani mimi naona tu kitu kidogo ni bora nirudi nyumbani.
Okay.
Kwa wazazi.
Ulijuaje kama anaenda maklabu?
Anarudi asubuhi nyumbani. Anarudi nyumbani asubuhi, ukimuuliza anatoka wapi, amelewa, naanza kugombana. Basi mimi nikaamua tu nirudi nyumbani. Ndio nikija nikapata tena ndoa ya 4. Ni baba mkubwa ambaye ni mtu ambaye anashughulika na maboti baharini. Nikawa naishi naye huyo. Ndio hivyo tena, huyo ndo namchukia vibaya mno baada ya kufika ndani.
Mchuzi wa samaki kama
Sitaki kufanya naye kitu chochote, sijisikii kwanza.
hujisikii?
Chochote kile kufanya naye.
Yaani ukiwa naye tu chumbani hujisikii kufanya kitu?
Yaani huyo ndo katika wote, yani huyo ndo alikuwa ndo sijisikii, yani namchukia, ndo anaiona ni chungu kwangu. Yani ndo natamani nirudi nyumbani. Nikamwambia naomba talaka zangu, siwezi kuishi hapa. Akaniuliza tatizo ni nini? Nikamwambia mimi hapana. Najisikia tu mimi nirudi nyumbani. Namuona anagubu, namuona anaongea sana. Kitu kidogo labda namuona kama ananikosea. Ndo nikadai talaka zangu kinguvu. Akanipa moja, nikaondoka nyumbani. Fika nyumbani mama naye akanifukuza. Sasa hivi niko kwa rafiki yangu hapa.
Hapo ndipo kukuta ni kwa rafiki yako.
Kwa rafiki yangu, yani shoga yangu ambaye pia nilisoma naye.
Oh, yeye yupo kwenye ndoa?
Hamna, yeye yupo nyumbani kwao, hajapata ndoa bado.
Au na yeye anakufundisha tu?
Hajapata ndoa. Nimekuja nikamuelezea hapa mimi nyumbani nimefukuzwa. Nimerudi. Ndoa hii pia imenishinda ya 4. Akaniambia tatizo nini, ndoa zote zinakushinda au una tatizo Munira? Nikamwambia hapana, mimi mwenyewe pia sielewi. Kwa hiyo ndo niko hapa kwa rafiki yangu.
I say, mpenzi mtazamaji, Ni kitu ambacho sijawahi kufikiria kabisa kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuachika mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, na ndoa zote hizo zikawa hazina sababu zinazoelezeka. Naona kama unatudanganya. Yaani kila mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu unatoa sababu ambazo zinafanana fanana. Ni kweli?
Ndio hivyo, yani ni kitu ambacho ni cha ukweli na kiongea cha ukweli ambacho kimenikuta mimi. Hii ni ndoa yangu ya 4. Sasa sielewi yani kwamba sitahitaji tena hata kuolewa, sababu itafika hatua nitakuwa nitaolewa hata ndoa 10 basi. Hii ni ndoa yangu ya 4.
Mtu mume wako wa nne ni umesema ni alikuwa ni mchuuzi, mtu ambaye ana maboti maboti. Watu wenye maboti maboti au watu ambao wanahusika na samaki samaki, wavuvi, ni watu wa namna gani?
Ni mbaba mtu mzima mwenye hekima na busara zake.
Tuelezee.
Lakini nilipofika ndani nikawa namuona anagubu. Kitu kidogo kinakuwa kikubwa, kitu kidogo kinakuwa kikubwa. Nilivyoona mimi. Nikamwambia hapana, mimi sitaweza kuishi na wewe, naomba talaka zangu.
Na ujisikie kufanya chochote.
Sijisikii kufanya naye kitu chochote wala sijisikii kama ni mtu mwenye, yani kwamba kumtamani pia. Yani naona kama vile ananionea. Nikaona nitaishi hivi mpaka lini? Naona anapungua, nilikuwa mnene, sasa hivi unavyoniona hivi nimepungua. Kwa mawazo sina raha na ndoa.
Kwa hiyo sio kama wewe Munira ambaye anafahamika.
Sio hivi mimi hapana.
Huyu ni Munira part 2.
Mimi ni mnene lakini unajua nimekonda, ni sina raha na ile ndoa pale. Chakula nakula lakini sina hisia naye kiufupi. Kasema ngoja tu nidai talaka nirudi kwa mama.
Mama analalamika, anasema kwamba hiyo ndoa ambayo ndoa ya nne imemfanya akawa na madeni hadi sasa hivi, anasema ana madeni vibaya mno. Ilikuwa ni ndoa ya namna gani? Hebu tuelezee kwanza, labda mama alielezee kidogo.
Mama hajawahi kunifanyia harusi ndogo katika hizo ndoa 4 zote. Ni harusi kubwa, ila iliyo gharimu sana kubwa kubwa ni hii harusi ya mwisho. Mama aliweka live band, alitunzana sana na mimi alinitunza vyombo vingi, na kote nilikoolewa sijawahi kuchukua hata kitu kimoja. Kote naacha vyombo ambavyo naenda navyo huko.
Unaacha vyombo vyako.
Vyombo paka nguo, mimi sijarudi na nguo. Naacha nguo huko huko narudi kama nilivyo. Naacha kila kitu, yani kila ninapoolewa naacha kila kitu. Kwa hiyo mama nimemtia hasara, hata mimi mwenyewe naumia. Naumia sana.
Umemfanya mama analia machozi nilivyoongea naye pale, anajuta, anasema anapata aibu.
Kweli lazima alie kwa sababu anaumia. Nimemtia hasara. Magauni, nimevaa magauni 4. Magauni 4. Harusi imefanyika siku 3 nzima, siku 4 yani jumla. Live band ilikuwepo, ngoma kama zote, mziki, mama ametunzana gharama. Kwa mama sasa hivi anadaiwa madeni mengi kwa ajili yangu mimi. Sasa sielewi tatizo ni nini. Labda mnaweza kujaribu kunisaidia mwandishi.
Nasikia mama wakati alifanya sherehe siku tatu kabla, yani siku tatu kabla anafurahia
Kabla ya harusi. Ni kweli mama yangu kama unavyomuona, kama ulivyomuona, ni mama ambaye anafahamika. Na ni mama ambaye anayojiweza mjini.
pambe.
Mama pambe na ana marafiki zake pambe. Harusi ilikuwa kubwa kubwa kubwa, lakini tatizo ni hilo tu. Sasa sijui tatizo ni nini mwandishi.
Sasa mimi najua si mambo yenu hayo.
Ndio hivyo.
Labda wewe ndio tukuulize wewe kwa sababu tunataka tu.
Najaribu hata mimi mwenyewe kukaa ni kujiuliza tatizo ni mimi, nina tatizo gani?
Sasa tunakuuliza wewe umefanya nini kwa waume zako wote hao?
Waume zangu wote ninawafanyia kila ninachofundishwa nilivyotoka nyumbani kwetu. Hakuna kitu ambacho nakosea, lakini shida sielewi ni nini. Ninachofundishwa vote nafanya, na nimekaa kwa kungwi, nimepelekwa kwa makungwi wiki 2 na wamekuja bibi zangu kutoka Bagamoyo na wamenifundisha kila kitu.
Vipi kuhusiana na marafiki zako? Marafiki zako wanakuambia nini?
Marafiki zangu wananicheka, hakuna mtu ambaye ananishauri chochote, labda huyu ambaye niko naye hapa kwao. Ndio nimekuja hapa kujistiri kukaa naye. Nimwambia nyumbani nimefukuzwa na mama. Mama hataki hata kuniona kwa maana pale mtaani ni aibu. Ndo kaniambia tukae hapa tuangalie itakavyokuwa. Sasa sielewi hata mwelekeo wangu unaendaje sasa hivi wa kuhusu ndoa zangu.
Au na wanaume wengine ukiwa kwenye ndoa unakuwa na mchepuko?
Tena mimi sio msichana wa staili hiyo kabisa. Ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa. Sio msichana wa staili hiyo wa michepuko. Ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa, na ndio maana pia nakubali kuolewa. Ningekuwa ni mtu wa michepuko nisingekuwa hata nakubali hata kuolewa.
Si. Mambo mazito.
Okay, sawa. Vipi kwa upande wa ndugu zako? Ndugu zako wanasemaje?
Familia ya mama yote inasikitika, inamlaumu mama kama mama ndo kwamba ndo anasababisha mimi anamenilea vibaya, lakini mama yangu pia amenilea vizuri. Dini nimesoma shule. Wengine wanasikitika kama huyu hapa ambaye nipo kwao. Yeye anasikitika sana kwamba kwa nini Munira ipo hivyo? Kwa nini ukae kwenye ndoa hii, ndoa yani unamtia aibu mama? Naambia hamna, mimi mwenyewe pia naumia. Kuhusu mamangu, kuhusu madeni, kuhusu gharama aliyofanya, kwamba sikai kwenye ndoa, shida yangu ni nini? Najaribu hata mimi kufikiria, sielewi tatizo mimi ni nini. Hata mimi naumia ila sina jinsi.
Wakati unaolewa ndoa yako ya nne, kuna kitu gani ambacho kilikujia haraka haraka kuhusiana na ndoa zako hizi hapa za chini tatu?
Ambacho kilinijia kwa kuhusu
Wakati unaolewa ndoa yako ya nne, kuna kitu gani ambacho wewe labda kilikujia kuona kwamba hizi ndoa zako za tatu zimevunjika, hii hapa ya mwisho itakuwaje?
kutokana na mwanamume jinsi alivyo. Nilimuona ni mbaba mkubwa mwenye heshima zake, nikaona huyu naweza nikaishi naye vizuri. Na nikawa nimemkubali na nimempenda. Nafika kule tu ghafla naona nimekaa naye ile kama miezi kama ile miwili, naona naanza kumchukia. Sina raha naye, sifanyi naye tendo la ndoa, sijisikii naye hamu ya chochote. Sina raha na ndoa yangu. Najisikia tu nifungashe mizigo yangu niondoke.
Unatamani urudi nyumbani.
Nitamani nirudi nyumbani kwetu. Naona kwetu ndo kila kitu.
Wakati unamwambia mama, uliwahi mwambia mama kwamba natamani kurudi nyumbani wakati upo kwenye hiyo ndoa yako ya nne? Alikuwa anakuambia nini pia?
Mama ananiambia shida ni nini? Naambia mama hapana, mimi tuache tu nirudi, mimi sina raha. Ila kumtamkia mama kwamba jisikii kufanya naye chochote, nilikuwa sijawahi kumtamkia. Naambia tu mama, mimi mwanamume anagubu, ngoja nirudi zangu tu nyumbani, anagubu, yani akiongea kitu naona kama ananionea. Sina amani, sina furaha. Nimepungua, namwambia ukiniona mwanao hata utashangaa. Basi mara ya mwisho mimi sikumpigia mama simu, nikaamua tu mwenyewe niondoke, nirudi zangu nyumbani.
Kwani ulikuwa unasema mwanaume alikuwa na gubu? Kwani ulikuwa umuone wakati kabla hujaolewa naye? Wakati upo kwenye mapenzi, yani kwenye ule urafiki, uchumba nini na nini, ukumuona kwamba ni mwanaume namna gani?
Sikumjua sababu mimi nilipo vile mazingira nilikutana naye, sikumjua kama labda atakuwa na gubu. Yaani mimi gubu nimeenda kulionea kule. Mimi nilimuona mpole, mbaba mtanashati, mstaarabu. Nikaona basi anafaa mume wangu. Najitahidi tu kukubali kuolewa, nitulie nyumbani kwangu. Mimi sio msichana wa kuzurura kama nilivyokuambia. Napenda nikae kwangu, lakini sina amani na ndoa zangu. Ndoa zangu hazidumu, mimi sielewi pia shida ni nini.
Hapa nilipokuona ni wewe kwamba kama umekaa sana ndani, hujatoka toka vipi? Unaona aibu?
Sitembei kwenda popote. Ni mtu wa ndani ndani na mimi. Kutokana kwenye mtaa wa shoga zangu watu hawanifahamu, lakini kuna baadhi wananifahamu. Hata sitoki. Mimi nakaa zangu tu ndani. Na rafiki yangu hapa sasa hivi rafiki yangu ametoka, mimi niko mwenyewe. Sizururi kwenda popote sababu naogopa hata baba anaweza nikakutana naye ikawa shida.
Baba vipi, alikupigia simu? Manake baba nasikia anamgombeza sana mama.
Baba alinipigia simu akaniambia naomba urudi ulikotoka.
Alikupigia simu?
Nikamwambia sasa mimi nitarudi vipi sehemu ambayo sifurahii, sina amani nayo na nimeshadai talaka zangu. Hivyo.
Unahisi ni nini kinakutokea kwenye ndoa zako zote nne?
Yani mimi hata sielewi kakaangu mwandishi, sijui. Yaani sijui hata shida ni nini. Sijajua kabisa. Nazifurahia ndoa zangu kweli nikae na mume wangu, lakini inakuwa hivyo. Yaani kunatokea tu kitu kama hivyo.
Zote ndoa nne zote.
Zote ndoa nne na naolewa kwa furaha na nazifurahia, lakini nikifika sikai.
Umemfanya mama amekuwa ni mtu ambaye hatoki toki sana ndani kwa sababu
Amekuwa mnyonge, mamangu amekuwa mnyonge, hata mimi naumia.
ameniambia mimi mwanangu, hata majirani wakiniita naangalia, nachungulia dirishani naangalia ni nani anataka kuongea nini.
Na hata mimi mwenyewe pia hivyo hivyo nyumbani, siku niliyorudi siku ya kwanza usiku, sikuwa na begi, maana vitu vyote nimeacha kwa wala nguo, nilibeba tu handbag. Pia nilikuwa sikutaka hata kutoka nje. Nilivyoongea na mama usiku ule ule, mama alivyoniambia ondoka, nikasubiri usiku saa 6, nikaita bajaji, nikaenda kwa rafiki yangu. Baba alikuwa hajarudi.
Okay. Pole sana.
Asante mwandishi.
Kuna wakati mwingine unajihisi kama ni mkosaji au hujafunzwa mapenzi.
Mimi kwa kufunzwa mimi mwenyewe najua kabisa nimefunzwa, siwezi kuhisi hivyo. Nahisi kama nitakuwa nini na mkosi fulani. Yaani kwa kufunzwa nimefunzwa na mwenyewe najua kabisa nilichofunzwa nimekiona na ninavyoenda kule na vizingatia. Kwa sasa sielewi ni kwa nini mimi naachika siendani na wale wanaume. Hatuendi sawa. Kwa kufunzwa nimefunzwa na najua nimefunzwa kitu gani na nimevizingatia. Lakini sasa sijui labda nina mkosi.
Na mkosi.
Pengine
Vipi kwa upande wa baba wanasemaje? Upande wa baba, kwa sababu upande wa mama umesema wanamsema sana vibaya mama.
upande wa baba wanamlaumu mama kwamba mama amenilea vibaya, lakini mamangu pia kunilea vibaya.
Upande wa baba.
Mamangu pia kunilea vibaya, kunidekeza. Mara nyingi nilikuwa natoshinda madrasa, kwa hiyo mimi mamangu kunilea vibaya. Nakataa hicho kitu kabisa. Namtetea mamangu na namuonea huruma.
I say. Bwana mpenzi mtazamaji, tupo bwana na Munira, dada ambaye ameachika mara 4, au sio bwana? Mara ya kwanza ameachika, ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, na hii ya nne ndio hii ndoa ambayo inamtia niseme sijui nini mamake mzazi, kwa sababu mamake mzazi naye anasema kwamba hatoki ndani, kama ni kutoka basi lazima ahakikishe majirani hawapo, marafiki zake hawapo, kwa sababu wanamsema vibaya na yeye mwenyewe anajisikia vibaya kuna mwanae ndoa yake ya nne hii imevunjika. Munira, kuna neno lolote ambalo unaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kukutokea wewe?
Ambacho kimenikuta. Yaani mimi kuzungumza ni kwamba tu yani mimi mwenyewe naumia, mwandishi nafsi inaniuma kwamba kwa nini mimi msichana niko na matatizo kama hayo. Ninajiuliza nina kasoro gani? Kila kitu ninachofundishwa nafanya, hakuna ambacho sijamfanyia mume wangu. Lakini shida ni kwamba ndio hivyo, naachika. Ndoa ya nne hii ndoa ya mwisho nimeifurahia sana kuliko hata ile ndoa ya bodaboda. Hii nimeifurahia sana, na ndoa yangu ya kwanza nilifurahia sana ile ya utoto. Kwa hiyo mpaka dakika hii sijui shida ni nini. Nimeachika na hii ya nne, yani sielewi hata mimi mwenyewe sasa hivi niko kwenye wakati mgumu, kichwa changu hakiko sawa.
Huelewi.
Sielewi shida ni nini, mimi nina matatizo gani? Watu kibao wanaolewa ndoa za ajabu ajabu, sio za gharama, na wanakaa na wanaume zao mpaka wanazaa wanazeeka. Mimi naolewa ndoa za gharama, mama amenitunza vitu vingi, lakini sina raha yoyote kwenye ndoa.
Na anasema bado unadaiwa.
Na mama bado anadaiwa gharama vitu vingi sana.
Sasa unamsaidiaje mama kuweza kulipa madeni ambayo wewe mwenyewe ulisababisha na haupo kwenye ndoa?
Yaani mpaka nikikaa sawa, yani kichwa changu kitulie kwanza, na mimi mwenyewe na stress hayo ya kuhusu ndoa, kwa nini sikai kwenye ndoa? Mama yangu nitapambana naye, namuonea sana huruma.
Okay, sawa Munira. Sasa utaondoka vipi kwa rafiki yako? Utaendelea kubaki hapa hapa hadi lini?
Nitaendelea kubaki hapa kwa rafiki yangu mpaka kichwa changu kitulie kwanza, kikae sawa. Rafiki yangu ananikarimu vizuri, nitulie hapa kwanza.
Mwanaume yote sasa hivi vipi kuhusiana na wanaume? Wakikuona vipi na kutongoza au
Wanaume wananitongoza ndio.
wanaendelea kutongoza?
Naona sasa haina haja ya kumkubali mtu, kwa sababu hata nikimkubali mtu haisaidii kitu.
I see. Na unatamani kuolewa tena?
Yani hapo sasa hivi ndo sitamani hata kuolewa tena. Maana nikiolewa tena ni ndoa ya tano mwandishi. Itakuwa ni vichekesho katika jamii.
Sasa unaolewa tu au unataka kupumzika?
Hapana tena. Nipumzike tu, ndoa ya nne mimi. Hapana. Nikiolewa tena ni ndoa ya tano, hapana mwandishi. Nitapumzika kwanza, nione mamangu nitafutaje machozi yake. Ila kukutongozwa natongozwa sana mimi.
Kwa hiyo ukiolewa, ukifika kwa mume wako haukai sana, unatamani tena kurudi nyumbani.
Natamani nirudi nyumbani kwa mama. Nirudi kwa mama. Namuona ule mume tena hanifai, nilikuwa nampenda tena upendo tena unaisha, simtamani kwa chochote. Na sijisikii kufanya naye kitu chochote.
Umesema ndoa ya kwanza ulifurahishwa kidogo. Kwa nini usingeendelea na ndoa ya kwanza au ya pili au ya tatu?
Hapo yani hapo mwandishi ndo sielewi. Nikabaki yani ndoa ya kwanza nilifurahia sababu nilikuwa mdogo. Ndoa hiyo ya pili nilifurahia sababu mwanamume alikuwa pia ni mwanamume ni alikuwa anajiweza. Pia nikaja nikamchukia. Yaani hivyo nakaa na mtu kidogo namchukia. Huyu bodaboda nimekaa naye akawa hajatulia. Ni mtu ambaye anarudi asubuhi maklabu nini anaenda.
Mtu anakunywa mapombe, nikaona ataniletea maradhi, nirudi kwetu. Hii tena hivyo, yani mimi mwenyewe pia nimechoka mwandishi. Sasa sijui ni wewe kama unanipa mimi mawazo gani? Sielewi.
Okay, sawa. Mawazo yangu mimi nitasikiliza kwa watazamaji, wanakuonaje au wana mawazo gani? Watazamaji ambao mnatizama, huyu ni dada yetu anaitwa Munira, ni dada ambaye ameachika mara nne, tunaweza kusema ni bahati mbaya, lakini pia anataka anahitaji mawazo. Mnamwambiaje? Chochote ambacho unahisi kabisa unaweza ukamsaidia, unamsaidia kwa njia ipi? Kwa sababu ndoa ya nne na mama yake mzazi anasema kwamba anadaiwa vikoba, au sio bwana? Hadi sasa hivi bado anadaiwa vikoba, hajalipa baada tu ya kufunga ndoa huyu Munira. Una mawazo gani ya kumsaidia Munira? Kwa nini anaachika ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne? Anapendwa na mwanaume vizuri, wanauana vizuri, lakini wakiwa kwenye ndoa tu anamchukia ghafla. Kuna nini? Nitamtafuta tena next time tuweze kufahamu, je, ni kweli hiki ambacho kinaongelewa, lakini pia tutamtafuta mzazi wake, baba yake, aweze kuongelea hili swala linakuwaje, na pia kuhusiana mwanaye Munira kufukuzwa kwake analiafiki au mamake ilikuwa ni miemuko. Mimi nikutakie siku njema, lakini pia endelea bwana kumwomba Mungu, huenda ukarudiana na kati ya hao ambao na ndoa yako ya nne hiyo.
Asante, nashukuru. Kama unaniombea hivyo mwandishi, nashukuru sana. Hata mimi nitakuwa na amani na furaha. Hapa sasa hivi sina amani yoyote katika nafsi yangu.
Kwa hiyo vipi, ukiamua tena urudiane naye utakusukuta?
Yaani hapo ni pagumu mwandishi. Hicho ni kipengele sana kwa kweli. Waniache kwanza.
Okay, sawa, mimi naenda bwana.
Aya, asante.